Mo vipi?
Kama kawaida, mambo vipi?
Salama kwema.
Safi safi.
Umeiona game.
Ndio.
Yanga wanapata ushindi goli moja dakika za mwisho, dakika za jioni.
Ndio. Ndio.
Kwanza kiujumla, nini tafsiri ya ushindi huu?
Wamepambana na kabla ya kumsifu Yanga kwa kupata ushindi dakika za mwishoni, kwanza lazima umsifu Namungo. Unajua hamna kitu kigumu kama kumuona mtu ambaye anatembea katikati ya kundi ya watu wanaokimbia, ngumu sana hiyo. Ushanifahamu vizuri. Lakini yote kwa yote Yanga wamepata ushindi ni kwa sababu ni timu kubwa na wamedeserve kupata ushindi kwa sababu wamepambana. Ila hii ndio testa halisi ya ligi. Mimi nilikuwa naangalia mpira kibanda umiza, mashabiki wa Yanga wenyewe kwa wenyewe wanagombana ni jinsi gani wamezimisi goli 5. Mwingine anataka goli 5, wanaojua mpira na wenye idea kufahamu mpira wanakuambia kikubwa ni pointi 3, hata kama linapatikana goli moja. Kwa hiyo kulikuwa kuna mpishano wa kauli, lakini yote kwa yote Yanga wamedeserve. Watu wengi wanasema Yanga wamecheza chini ya kiwango ama wamedrop kiwango, sio kweli. Wametoka kwenye game ngumu, game tafu, game ya ushindani dhidi ya El Merreikh. Kwa wachezaji kuna kuchoka, ushanifahamu vizuri. Lakini yote kwa yote ndo tafsiri ya timu kubwa. Wamecheza kikubwa, wamepata pointi 3. Hiko ndicho kikubwa katika ligi yetu tulionayo.
Ndio mchezo kiujumla umeuonaje na kipi ambacho Yanga walikimisi kupata ushindi dakika zile 90 mpaka dakika za mwishoni kabisa?
Walichokimisi Yanga leo ni kucreate tu nafasi walizozipata basi. Tofauti na hapo nitakuwa mnafiki kusema labda eti Yanga eneo la katikati palikuwa finyu au winga zilikuwa zimezorota au fullback umeona, au namba 10 alikuwa afanye majukumu yake, sio kweli. Namba 10, yani kila mchezaji kajitoa na akacheza vile kwa nafasi yake ilivyomfanya acheze, lakini walichokimisi leo ni kucreate magoli tu katika chance ambazo walikuwa wamezipata. Tofauti na hapo hakuna chochote walichokimisi kwa upande wa Yanga.
Namungo kwa walichokifanya hii leo, wakiendeleza hivi wanaweza kaleta competition kwenye ushindani wa ligi kuu msimu huu.
Of course Namungo leo katoa testa mzuri sana ya ligi, na anasema kama si Namungo peke yake, hii nafikiri rai kwa vilabu vyote vidogo vinavyoshiriki NBC Premier League kwamba wanachokihitaji kwa sasa hivi kutoa testa mzuri sana ya mechi kwenye hizi timu zetu kubwa, ili kusipatikane ile nadharia ama tafsiri ya kusema wamenunua mechi, wamebebwa, refa kachangia. Namungo leo katoa testa mzuri sana ya mechi, na kama timu nyingine kesho Simba nayo tunatarajia tuone mambo mazuri kama haya, testa mzuri za mechi, ushindani uliotukuka na ushindani bora. Bro, Namungo ukitaja timu 6 au 5 bora nchini Tanzania hapa, basi Namungo ipo. Kwa hiyo hiki alichokifanya leo yani si surprise kwangu, nilitarajia labda angefungwa kama alivyofungwa JKT Tanzania, hapo kidogo ndo angekuwa kani disappointing, kwa sababu kwa ukubwa wa Namungo, aina ya kocha wanaomtumia, anaijua Yanga, ametoka Yanga, alikuwa ni katika technical bench ya Yanga, miongoni mwa mafanikio ya Yanga waliopata msimu uliopita naye alikuwepo miongoni mwao. Kwa hiyo na ndio maana mechi imekuwa mzuri hivi na imekuwa tafu kwa namna moja ama nyingine.
Kitu gani ambayo mchezaji gani ambayo unaweza kusema amekuvutia kwa siku ya leo anastahili kuwa mchezaji bora wa mechi?
Kwa leo kwa leo labda unaniuliza kwa upande wa timu gani?
Zote.
Zote. Kwa zote leo man of the match kwangu mimi ni Munishi Dida. Dida kafanya majukumu yake, ni kwa sababu kazi ya golikipa kaka si kudaka mipira. Kazi ya golikipa ni kulinda goli kwa namna moja ama nyingine, ama kwa namna yoyote mpira usichezee nyavu. Anaziwia kwa mguu, kwa jicho, kwa kidole, kwa shati, kwa tumbo. Yeye anachokiangalia ni mpira usiingie golini. Ukiacha goli alilolifungwa, ana deserve to me kuwa man of the match, ni kwa sababu kaonesha, kapambana. Na kingine, Namungo wamejitoa kwa pamoja, walikuwa wanacheza kitimu na waona, umeona wanazibiana makosa, anakosea mchezaji mwenzake. Yaani wana tabia kucheza kitimu, ama leo wamecheza kitimu zaidi ni kwa sababu mimi nikikosea njoo unisaidie, mwingine akikosea nakuja na kusaidia. Lakini yote kwa yote bado nitarudi pale pale, tafsiri ya timu kubwa ndo hii hapa ya kuamua matokeo. Yanga kaamua matokeo kikubwa. Ujue muda mwingine unaweza ukawa uko chini ya kiwango, unacheza mpira ambao mashabiki zako wafurahishi, lakini to me nasemaga kikubwa ni pointi 3 tuna Yanga kapata. Kwa yote kwa yote mechi zijazo zinakuja, wachange karata zao vizuri, matokeo kama hivi yanapatikana.
Pengine labda kwa kumalizia, kitu gani ambacho wataenda kulala wanakiota Namungo kwa siku ya leo, mechi wanapoteza dakika za lala salama, dakika za jioni kabisa, dakika ambazo jua linazama?
Kitachoumiza zaidi Namungo wamefanya kila kitu bora katika dakika 90. Lakini dakika 84 ilikuwa ni dakika ambayo wao wenyewe wakienda kulala leo ni majuto mjukuu. Yaani leo dakika 84 kwa wachezaji wote wa Namungo hadi technical bench kwao ni athari moja kubwa sana. Kwanza ni wape pole, wamepoteza mashabiki zao, nimesikia watatu sijui wawili wamepata ajali na kuna wengine ni majeruhi. Ndugu zetu sote na familia ya mpira. Yote kwa yote tanzia yao ni ya kwetu sisi wa Tanzania kwa ujumla, tuwape pole kwa pamoja, lakini ndio ukubwa huo. Tunazaliwa ili tufe, lakini watakachojuta zaidi kwa siku ya leo ni kuruhusu goli dakika 84, lakini ndo mpira. Mpira una surprise. Hii leo ni surprise kwao. Mpira una matokeo katili. Ndo ukatili huu. Unavokutana na watu ambao wanasema tunacheza mpira lakini tunatafuta matokeo, ndicho kilichowakuta leo Namungo.
Asante sana.
Nashukuru.